Nikiwa naendelea kabisa kuabudu kama watu wengine, semina zikiwa huku nimo, semina zikiwa wapi, mpaka huku ng'ambu kule FPCT ng'ambu, zamani kabla iko pale juu, kabla haijahamia kule Minarani, nilikuwa naenda kote ambako nilikuwa nasikia semina. Kwa kweli niseme tu kwamba namshukuru Mungu, hakuniacha hata dakika moja, wala sikupata tena nafasi ya kutamani kurudi nyuma, kwa sababu nilichokiona wakati nadungwa ile sindano kilitosha kuwa ushuhuda juu ya maisha yangu. Kwa hiyo mpaka leo nilipokuwa naendelea, mwaka nakumbuka 93 ilikuwepo semina ya mtumishi mmoja kutoka Norway anaitwa Advasen. Alikuwa na semina pale viwanja vya Furahisha na mkutano wa nje. Basi watu wengi tulijaza fomu kwa kweli, na mimi nikiwemo, na mimi nikaenda kwa kweli, na tulikuwa tunafanyia semina pale. Kwa hiyo asubuhi mpaka saa 7 tulikuwa tunafanya semina mpaka zile siku zilizokuwa zimepangwa za semina na mkutano zilipoisha, kwa kweli tukarudi Tabora. Basi tukawa baadaye nimetoka UMPT pale ambayo ni FPCT leo, ikabidi sasa tuwe na mtumishi mmoja ambaye sasa hivi yuko Kasulu anaitwa Bosco Mbasha, yuko EAGT. Basi tukawa tumefungua pale huduma shule ya msingi Chemchem, tukawa tumeomba pale darasa. Kwa hiyo tukaendelea kushirikiana, yeye kama mtumishi wangu, mimi kama mzee kiongozi pale. Kwa hiyo tukaendelea kufanya kazi naye, ikafika pahali ambapo sasa yeye kwa kweli akaamua sasa kurudi Kasulu. Lakini pia aliporudi Kasulu pale wakatuletea mtumishi mwingine ambaye wa kuendelea naye, maana mimi nilikuwa sijafikia hiyo ngazi. Kwa hiyo nikaendelea kuwa mtu wa kanisani na nikitumika kama mzee wa kanisa. Basi sasa wakati wa kutoka shuleni ulifika, tukawa tumetolewa mashuleni. Kwa hiyo mimi nikalazimika sasa kuwa nasalia nyumbani. Nimesalia nyumbani, baadaye nikatafuta uwanja sehemu inaitwa Simbamwene ambapo
Kabla mchungaji hatujafika huko, nilipoanzisha kanisa mle kwenye vyumba vya madarasa mle, mlikuwa mnasali na waumini wangapi au mlikuwa nyinyi wawili?
na Kwa kweli pale tulianza tukiwa na kama waumini, ilikuwa mimi na mchungaji yule na mke wake na watu wengine hasa kama watatu wanne. Kwa hiyo tulikuwa watu wachache sana, lakini baadaye tuliendelea kuongezeka kwa sababu tulikuwa tunashuhudia mitaani, nyumba kwa nyumba, tunashuhudia, tunashuhudia, tunashuhudia mpaka watu kwa kweli wakawa naongezeka. Na kwa kweli, ndugu mtangazaji, kushuhudia ipo kazi, lazima ufike pahali kwa kweli uwe na moyo mkuu, maana wengine watakuzomea, wengine watakudharau, wengine watakubeza, wengine kwanza hawataki kuambiwa habari hizi za Yesu. Nakumbuka wakati tuko pale Chemchemu pia wakati tunasalia pale shuleni tulikuwa na changamoto kwa kweli. Kuna wakati pia wazazi walikuwa wanachemuka kwamba hawa warokore wanaosalia hapa kwa kweli wanasababisha watoto wetu yani wasipasi. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunashangaa kabisa, mara tuende tena tuanze kubembeleza, mwalimu mkuu amekataa, jamani, nani kikao cha wazazi kimekataa kwamba nyinyi hamtaki kuendelea hapo. Basi ilikuwa kwa kweli changamoto kubwa.
Sasa tuendelee kwenye ule upande ulipotoka huko, huyu akawa ameamua kwenda Kigoma na wewe ukaja, ilikuwaje sasa?
Basi yule mtumishi wa Mungu ndugu Mbasha kwa kweli alisikia habari ambazo hazikumbariki zilizokuwa kule Kigoma. Mama yake kwa kweli alikuwa hana mwangalizi kabisa. Sasa kaona haipo sababu ya mimi kuendelea kutumika hapa kipindi mama yangu sasa hana mtu anayemwangalia. Yule mtumishi wa Mungu akaamua kwa kweli kurudi Kigoma, na wakati huo tulikuwa kanisa la EAGT.
Basi tukaomba uongozi watuletee mtumishi mwingine, na kwa kweli aliaga. Basi wakatuletea mtumishi mwingine ambaye tulimpata Mchungaji Richard Masanja, naye tukaendelea naye. Lakini katika kuendelea naye tukiwa hapo hapo shuleni, baadaye ikaonekana kwa kweli wakati wa watu kuabudia mashuleni sasa ni kikomo kabisa, sasa tafuteni mahali pengine pa kuabudia. Kwa hiyo kwa kweli pale tulisambaa, ikabidi sasa mimi kama mimi nianze kuabudia pale nyumbani kwangu. Ndipo nikachukua sasa baadaye hatua ya kutafuta uwanja eneo linaitwa Simba Mwene, ambalo leo kuna shule ya msingi inaitwa Mwinyi pale, na nikapata kile kiwanja. Kwa kweli nilijenga kanisa. Basi nilipojenga basi tukapaua na tukaendelea hapo, lakini baadaye uongozi ulileta pale nani ramani yao, ikaonekana sisi pale sasa kanisa letu limeangukia kwenye uwanja wa shule. Basi tukalazimika tena kuhama, tukawa tumetafuta mahali pengine tena pa kuabudia. Tulipotafuta tena mahali pengine pa kuabudia ambapo tulikuwa tunalipia 15,000, tumeendelea napo. Basi majirani wa maeneo yale kwa kweli tunashangaa, walimwendea mwenye nyumba wakasema, bwana, sasa mbona nyumba yako imegeuka kuwa kanisa? Imekuweje bwana? Na wakati huo huo hiyo nyumba ilikuwa hailaliki, ilikuwa hakuna anayeweza kupanga ndani ya ile nyumba, kwa sababu kumbe waliwahi kuwemo wa mabibi kizee fulani, kumbe walikuwa ni waganga wa kienyeji. Sasa kila alipokuwa akipanga mtu katika ile nyumba, bwana, siku mbili tu amehama, kwa sababu mle mambo yaliyoko mle, nasikia vitu vinatembea kwenye bati, mara vishindo. Kwa hiyo watu wakawa nashindwa ile nyumba. Sasa ile nyumba akawemo mshirika wetu ameenda kupanga pale. Alipoenda kupanga pale, sisi akatuita kama watumishi sasa kwenda kuomba pale. Alipotuita kwenda kuomba pale, na kwa sababu sasa shuleni pale hatuna mahali sasa pa kunani pa kuabudia, yani pale tulipokuwa na kanisa sasa pameangukia kwenye uwanja wa shule, ikabidi sasa ile nyumba ilikuwa na sebule kubwa. Basi sasa wakati tunaendelea kuabudu, maana yake zile shindo za kupita kwenye bati, za kelele za ushirikina na mambo mengine, kwa kweli niseme tu kwamba zilikoma na watu wakaanza sasa kuanza kupanga mle ndani ya ile nyumba. Maana hata mwenye nyumba naye mwenyewe alikuwa ameshaikimbia, alikuwa ameshaona sasa haiwezekani. Sasa baadaye akashawishiwa na majirani wa pale, wakasema jamani, nyumba yake bwana sasa imegeuka kuwa kanisa. Sasa kafanya mizengo akatupandishia na bei na nini ili angalau tuhame. Sasa tukaona hakuna sababu ya kuendelea kugombana na huyu mtu, amefanya vizuri, ametupa nafasi ya kufikiri. Basi ikabidi, kwa sababu mimi nina mahali panarara gari yangu pale nyumbani, basi nikaamua sasa ile kanisa sasa tulikuwa watu zaidi ya 25, tukahamia sasa pale kwangu nyumbani pale. Kwa hiyo tukanunua maturubai, tukanunua na vitu vingine tayari, basi tukawa tunaabudia pale nyumbani, ndugu mtangazaji.
Okay. Kipindi huduma hizo unazifanya tayari ulikuwa umeshaoa au ulikuwa bado hujaoa?
Aha, wakati sasa naendelea na hizi huduma tayari nilikuwa nimeshaoa, maana nilioa mwaka 92. Naam.
Sawa. Tunashuhudia baadhi ya watumishi wanapokuwa kwenye huduma na wakaanza habari za kutafuta mme kwa wale ambao ni wa kike na habari za kutafuta mwanamke kwa wale ambao ni wa kiume, huwa kuna changamoto pale, wengine mpaka huduma inafikia tu inashindikana. Wewe uliwezaje kushinda hiyo? Na umetuambia kwamba ulianza huduma kabla hujaoa, ulishindaje hapo?
Ana wakati naoa nilikuwa sijafikia hii ngazi ya uchungaji. Nilikuwa kama mzee kiongozi wa kanisa, nilikuwa kwa kweli sijaoa. Yaani nilipookoka nilimaliza karibu miaka 3 kabla sijaoa, lakini baadaye niliposikia msukumo wa kuoa nikaamua kuoa. Kwa kweli niseme tu kwamba kwa vijana wanaohitaji kuoa leo, Ni vizuri wakaomba Mungu, kwa sababu lile si jambo ambalo vitu vya ndani vinaweza vikachakaa, vitu nyumba inaweza ikachakaa ukakarabati, vitu vya ndani vinaweza vikachakaa ukanunua vingine, lakini habari za ndoa ni habari za huwezi kusema kwamba ikichakaa nitabadilisha, hapana. Kwa hiyo ni muhimu kabisa kwa vijana wa kike na wa kiume wanaotaka kuoa na kuolewa, kwa kweli wahakikishe wanamuomba Mungu. Binafsi mimi nilimuomba Mungu, nashukuru nikaweka vigezo fulani fulani ambavyo leo sitaki wewe uvitumie, lakini cha msingi ambacho naweza kukwambia, pamoja na kuwa watu mara nyingi kwa kweli niombe tu kijana, tafuta mtu aliyeokoka. Wewe kijana wa kike, wewe kijana wa kiume, tafuta mtu aliyeokoka mnayeabudu naye kanisani. Iwe ni kanisa unaloabudu au iwe ni kanisa lingine lolote la kiroho, basi uoe. Lakini pia ni vizuri kumtanguliza Mungu na kuomba. Lakini kitu pia cha nyongeza ambacho mimi ningependa pia kusisitiza, mtu unapotaka kuoa kama kijana wa kiume, nitoe mfano, wewe unayetaka kuoa kijana wa kiume, ni vizuri kwa kweli unapokuwa umependa binti, bwana, embu chukua hatua, chukua nafasi ya kufanya utafiti, baba na mama wanaishije, na hasa mama wa binti unayetaka kumuoa, kweli anamheshimu baba? Kama hamheshimu baba, bwana, pamoja na kuwa umempenda huyu bwana, itakuwa kama hivyo hivyo. Hii nataka nikwambie kweli, na hata mama anayenisikia kwa kweli, kama yuko hivyo, rekebika, maana hiyo sio tabia, kwa sababu mama lazima ufike pahali umtii na kumheshimu mume vyovyote alivyo. Na kwa kweli unapochukua hiyo hatua, umempenda binti, chukua kweli hatua ya kufuatilia kuona maisha ya baba na mama. Mama na muheshimu baba? Kama na muheshimu baba, kwa kweli chukua huyo mke, kwa sababu huyo mke atakuwa ni mke, maana hata kileta ukorofi nyumbani kwako, ukimwambia mama, mama tamnyosha. Lakini kama mama mwenyewe hamuheshimu mume, nataka kukuhakikishia hata wewe utapambana na hayo hayo, kwa sababu sana ukienda kumlalamikia mama mkwe atakwambia mwanangu, njoo huku nyumbani asikusumbue huyo. Lakini kama mama anamtii na kumheshimu baba, bwana, hapo umepata mke. Hata kama angekuwa na tabia zingine, hizo zitarekebishika, kwa sababu mama unaye ambaye ni jembe ambalo litamnyosha huyu mke wako. Hivyo baada ya kuwa lile eneo sasa, majirani wa pale tulipokuwa tunaabudia kwenye nyumba ambayo ilikuwa na mauzauza, basi nikawaambia waumini tuliokuwa pale, jamani, isiwe mgogoro hapa, hebu twende tukaabudie pale ninaporazaga gari, tutanunua maturubai, tutafanya hivi. Na kwa kweli wakaitikia, na baada ya kuitikia kwa kweli